Moyo. Mmepima kweli moyo? Ah, tunahisi moyo. Mnahisi mama we dokta, moyo. Mama yule akanipa ushirikiano mzuri. Nikapata bahati ya kumpigia mteule mmoja wa rais, Mheshimiwa Naibu Waziri. Nikamuelezea. Bahati nzuri, ndio maana nimesema serikali ya Samia inasikiliza. Yule waziri akasema, Steve, najua tunafanyaje kwa Zimwi. Naibu waziri wa afya Mole, namshukuru sana. Akampigia Dr. Kisenge ambaye ndio mganga mkuu wa moyo Muhimbili. Hii dokta akanipigia, wakaenda kumchukua gari Zimwi, wakampeleka Muhimbili kuchukua vipimo vyote. Lakini bado Zimwi ana changamoto. Tatizo sio Zimwi kwao ndio tajiri. Unajua ubaya wake hatuambiani kweli. Huu mfuko wa utamaduni wa wasanii ungetengenezwa na kamfuko kadogo katika hizo hizo fedha hizo. Zingenyafuliwa kidogo ziwe hata za tiba. Kuna level ukifika star sana ukaanza kuomba napo, unajua mimi sijui wenzangu, lakini mimi sifa moja hapa naweza kuomba ni kujidhalilisha. Lakini tumetoka katika maisha ya kimasikini ya kupambana, huku mama, huku wadogo zako, huku kaka zako, huku na wewe ndo mpambanaji. Inapofika muda unasahau hata majukumu ya afya, unaipambania familia. Kwa lazima Watanzania watupokee. Yule Zimwi juzi mimi nikapata bahati ya kwenda pale Ikulu. Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wakaniona, bwana zawadi, zawadi. Na nikapiga na picha na wenye kununa wakanuna, basi maisha yakawa. Lakini nakati nafanya yale na akili yangu iko kwa Zimwi. Na sio Zimwi peke yake. Kuna wanamuziki wa dansi hali yao ngumu. Nimeambiwa alikuwa Sikinde? No, huyu Adolf Mbinga naye yuko hoi. Nimeambiwa na huyu wa Sikinde nani? Bichuka naye yuko hoi. Kwa hivi vitu tusivichukulie tukajitokeza wakati mtu ashakufa. Na kati watu hapo kitandani tuna uwezo wa kuwasaidia, tujitokeze. Wewe usiangalie unapata nini. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, kwa kuwa kuanzia serikali yake mpaka yeye mwenyewe ni msikivu. Mama yake na Zimwi tumemuita hapa, njoo mama. Na yeye sisi kama uongozi, Mheshimiwa Rais, njoo mama, amempa sadaka yake ya heri ya Idi. Hii hapa namkabidhi mama. Hii sio mimi, ni mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Anamuombea kwanza Idi njema, anamuombea afya njema, na tunaamini Zimwi atarudi kwenye kazi zake. Na huo ndio upendo wa nani? Wa mama. Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na tukasikia wasanii wenzetu wakisema Zimwi anahitaji kusaidiwa. Ni kuahidi tu mama, kama tupo na kama Mungu amependa Zimwi asimame na arudi kwenye kazi yake, huku tukitanguliza maombi na huku tukitanguliza utu, basi Zimwi atasimama. Na tunajua changamoto unazopitia. Na kesho kutwa Mungu akijalia, mashehe hapa wananiambia kesho kutwa Mungu akijalia inaweza ikawa Idi. Hatutaki ule Idi kwa unyonge, kwa kuwa mtoto wako alikuwa analeta riziki nyumbani kapumzika. Kula Idi kwa furaha ukiamini Samia yupo. Na Samia ni mmoja kati ya familia yako. Mzigo huu hapa kaniagiza.
Unyoshe bwana, mzigo wasikukabe. Lakini hatukuishia hapo. Tutaangalia hapo kuna mchele, kuna sukari, kuna na wewe ni mmoja wa muhitaji ukapeleke nyumbani kwa Zimwi na nyumbani kwako.